Wangunyi ikamilike. Tunataka hizo barabara Mheshimiwa Kawanjiku ameomba tuongeze ijengwe, ama namna gani? Lakini wakati wa kampeni ikifika, tuingie kiwanja, kila mtu atoe rekodi yake, kwa sababu hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu atuambie siku ile alikuwa kiongozi, nini alileta hapa Kiambaa, ama namna gani? Si hata mimi nitajieleza, nikifika hapa mtaniuliza maswali ama namna gani jameni? Si wale wengine pia watajieleza. So msiwe na wasiwasi, there is no problem, hakuna shida, hakuna shida. Tusitishane hapa kidogo kidogo na mambo ya bure. Kampeni ikifika, kila mtu atatoa rekodi, na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita, hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia, mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku ingine, ama namna gani jameni? Tuendelee pia wale wanafunzi pale hostels ama manyumba ya kulala, ndio hatutaki tena wanafunzi kukaa mbali na chuo, kwa sababu wakienda mbali na chuo, hapo ndio wanaingiliana na madawa ya kulevya na pombe, alafu masomo yao inaharibika. And already we have money once the TVET is ready. Tuko na pesa ya housing fund ambayo tutajengea hawa wanafunzi vyumba 600 vya kulala, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya 281 million, and already we have that money, but we need to complete the TVET first. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, tusongeshe kazi kimbele, kazi ya Kiambaa, kazi ya Kiambu, kazi ya Kenya mzima. Bas, unajua ya kwamba pia hapa hata kama Kawanjiku hajataja, tunajenga masoko ambayo ni masoko ya wanabiashara wetu mashinani, wafanyie biashara mahali kuna heshima. Hiyo masoko inajengwa hapa ni kama masoko matatu Kiambaa na Kiambu County mzima iko na masoko 26, 26 markets in Kiambu County.